Coming up with the Prophet Embassy Church of All Nations.
Roho wa Bwana uko juu yenu, utamwezesha kufunguliwa macho na muweze kuenda mahali popote mnataka. Kile jambo unafanya ni kuwa una kitu unaficha, na hiyo kitu unaficha, Roho wa Bwana hawezi kutembea kwako kwa sababu kuna kitu unaficha. Bora uondoe hiyo kitu unaficha, naye Bwana ataweza kukuja kwako na atakuja kudhibiti jambo lote ameachiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anajua kitoto unaficha.
Yes.
Na hivyo ndivyo anasikia Roho wa Bwana ulio juu yenu. Sasa kama Roho wa Bwana ulio juu yenu na wewe unajua vile ulivyo, Roho wa Bwana utakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaenda kwa masomo ya kwanza, Zaburi, na ni kilio cha ukombozi. Kwa sababu watu wengi sana wana kilio kingi zaidi. Wakati Bwana anapoza habari yake kwa sisi anasema watu wangu wana kilio. Watu wangu wako msituni wakiwa na kilio. Na siku ya leo, maombi ya siku ya leo ni ya kilio ya ukombozi. Kwa sababu kilio chochote umelia, siku ya leo nimekuja na habari njema ya kuja kuleta ukombozi wa kilio chako.
Tunaenda kuanza katika kitabu cha Zaburi Psalms 50 verse 15 inasema, ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Haleluya. Siku Mungu anasema ujitayarishe siku ya machozi na yeye atakuokoa. Sijui siku ya leo umejitayarisha na njia gani? Kwa uzito ambao unaye, kwa shida ambao unaye, kwa mzigo ambao unabeba. Siku ya leo nimekuja na habari ya kuambia ni siku ya ukombozi wa machozi yako. Bwana asifiwe. Ni siku ya ukombozi ya shida yako. Ni siku ya ukombozi ya mzigo uliobeba. Ni siku ya ukombozi ya kuchukisho ulioishi naye. Ni siku ya ukombozi ya aibu ukaweze kuondolewa. Ninajua kuna watu wanaishi na aibu ambao siku ya leo kuna ukombozi wa kuweza kukombolewa, wa kuokolewa kwa aibu zako. Bwana asifiwe. Si watu wanakuchekaje kwa ile duka umeweka pale unauza unga moja. Si watu wanakuonaje ukiwa na matatu barabarani na ingii watu. Si watu wanakuonaje watoto wako wakiwa ndio wako pale nyuma. Lakini siku ya leo unapokuamini kuna ukombozi wa kilio cha maisha yako. Haleluya. Na nataka kusema siku ya leo, shida yote iliyokupata, aibu zote iliyokupata, Bwana awachilie ukombozi akiwa mbinguni, akaweze kukukomboa, akakumkomboe, akakutenganisha na watu, akakutenganisha na kilio. Bwana akakuweke uhuru ndiposa ukaweze kumtumikia.
Exodus, kitabu cha Kutoka chapter 1 verse 13 and 14 inasema hivi, verse 13. Wamisri wakatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizozitumikisha kwa ukali.
Bwana asifiwe. Makaburi ya mengine na mengine makaweza kuingisha familia yako katikati katika mambo mabaya. Si baba yako ni mbuzi za mtu alipatiwa akakula ama akapeleka wapi? Si babako amelishikishwa kwa mambo akaua mtu. Ndipo ameishi Mtwapa wote, ameishi Mombasa wote ukizunguka. Na ukiandikwa mahali hakuna kukubalika. Siku ya leo kilio chako ama dhambi iliyotendwa siku ya leo, Bwana anaenda kuitoa kwako. Bwana anaenda kutoa kwako kisasi ambao amelishirikishwa kwa mambo iliyotendwa, lakini hujui, umeishi ukilia, umeishi ukilia.
Uhuru. Haleluya. Yesu anaenda kukuweka uhuru. Haijalishi baba yako aliua, haijalishi aniko yako aliua, haijalishi wamenyang'anya mashamba, haijalishi ilikuwaje, roho ya kukataliwa, haijalishi walitoa wapi, lakini siku ya leo habari inasema hivi, chochote ambacho kilifanyika miaka imeenda ikaisha, sio sehemu yako siku ya leo. Siku ya leo Bwana anasema machozi yote inaisha.
Yes.
Bwana asifiwe. Umekataliwa. Wasichana wako haolewi. Wewe mzee umekuwa mzee ambao hata kwako nyumbani hauna heshima.
Yes.
Umekuwa huna heshima. Heshima ambayo ilikosekana kutoka kwa familia. Siku ya leo nyumba yako utaishi na heshima.
Yes.
Wewe mama umeishi hauna heshima, nyumba yako utapata heshima.
Yes.
Wewe msichana unaishi hauna heshima, maisha yako utapata heshima.
Amen. Yes.
Wewe mzee unaishi ambao hakuna mahali una heshima, utaingia mahali watu wakuvulie kofia, kwa sababu kilio chako siku ya leo Bwana anasema kimeisha.
Amen. Yes. Yes. Kimefika. Amen.
Kilio chako kimeondolewa, sio sehemu yako.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Haleluya, sio sehemu yako.
Amen. Sio sehemu yangu.
Kitabu hicho hicho mlango wa pili mstari wa 23 hadi 24. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Bwana asifiwe. Haijalishi wale watu walikufa, hata mahali walipo maroho yao inyamaze kwa kaburi, maroho yao isiwahi kuamuka tena, maroho yao isiwahi kukufuata tena kwa ndoa, maroho yao isiwahi kukufuatilia, maroho yao isiwahi kufuatilia mji wako.
Yes. Yes.
Mahali wamelazwa kaburini wanyamaze, kwa sababu siku ya leo Mungu ametoa Apostle Rose na niko hapa nipangusa machozi yako.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wako wapi, maroho hata kama inainuka kutoka wapi, hata kama walishikwa wapi, neno la Bwana inasema na wanyamaze na wasiwahi kuongea tena.
Yes. Yes.
Wasiwahi kukukataza ukienda safari, wasiwahi kukimbilia kwa fedha, wasiwahi kufunga kazi. Hiyo maroho inyamazishwe na ikae, kwa sababu Yesu sio wale walikufa na wale walio hai.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo haijalishi, na wakati hatutashindia shaitani na tutamwaga pombe kwa shaitani, hata kama kwani pombe ilikuwa inamwagwa na kulikuwa kunachinjiwa hiyo maroho ya kwamba siku ya leo tumejiunganisha na madhabahu ya Bwana, na siku ya leo tutaokolewa na madhabahu ya Bwana. Hiyo maroho inyamaze mahali ilipo. Maroho ya kukataa mtu asiolewe. Watu wengi wanasema hata hadi yangu hajaolewa, nyanya hajaolewa. Hiyo maroho mahali ilikufa inyamaze. Siku ya leo kuna ukombozi wa machozi, inyamaze mahali ilipo. Maroho ya umaskini inyamaze mahali ilipo. Maroho ya umaskini inyamaze mahali ilipo. Maroho ya magonjwa, magonjwa makubwa, diabetes, magonjwa ya depression, kila magonjwa yote inyamaze makaburini, na vifo inyamaze makaburini. Tuko pamoja na kifo.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Mambo ya kale ya kale iishe. Wasichana waolewe, wazee wakae na furaha nyumba zao, watu wapokee haki ya kulea watoto. Siku ya leo nasema kupitia kwenu, machozi inaenda kupanguzwa, machozi ya ndoa, machozi ya shida, machozi ya kosa fedha, kosa elimu, yote ikapanguzwa na Mwenyezi Mungu.
Amen. Yes. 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 Amen. Obadia chapter 1 verse 17 inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama wamejengewa wapi, nataka kwenda kwa njia fupi. Hata kama wamejengewa wapi wakawekwa, wakasemekana watakuwa kukanyagwa na mtumishi hata yeyote, lakini siku ya leo kuna habari njema ya mkono wa Bwana unaenda kukamata mahali zimewekwa. Haleluya. Kuna mkono wa Bwana unaenda kukamata mahali zimewekwa. Wacha kusema juu utasaidiwa vipi. Siku ya leo ni leo, mahali zimewekwa, hata kama
Yes.
Yes, kila jambo lote inakuwa sawa sawa.
Yes.
Najua watu wamelia sana.
Yes. Amen. Yes.
Kuna mtu wakati wanalia kwa mahali alipitia na kulikuwa kanisa karibu na kuweza kushirika kanisa.
Yes. Yes.
Kila siku ina makumbusho yake. Yule hapa na ugonjwa fulani, leo anakumbuka siku fulani, hata nilikuwa niende worship, lakini naenda mahali fulani. Kila siku ina mambo yake, lakini siku ya leo tukiamini Bwana amekuja kupangusa machozi ya kila shida, atatupangusa.
Tutaenda kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa.
Bwana asifiwe. Roho wa Bwana uko juu yenu. Roho wa Bwana uko juu yenu. Utamwezesha kufunguliwa macho na muweze kuenda mahali popote mnataka. Kile jambo unafanya ni kuwa una kitu unaficha. Na hiyo kitu unaficha, Roho wa Bwana hawezi kutembea kwako. Kwa sababu kuna kitu unaficha. Bora uondoe hiyo kitu unaficha, naye Bwana ataweza kukuja kwako na atakuja kudhibiti jambo lote ameachiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, Bwana anajua kitoto unaficha.
Yes.
Na hivyo ndivyo unasikia Roho Bwana ulio juu yenu. Sasa kama Roho Bwana ulio juu yenu na wewe unajua vile ulivyo, Roho Bwana hutakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Roho Bwana hawezi kuwa juu yako ukiwa una jambo unaficha, ukiwa wewe ni mjauri, ukiwa wewe una mambo yako, Roho Bwana hautakuja kwako. Bwana asifiwe. Ni mpaka tuweke ujauri chini na uongo tuweke chini katikati ya madhabahu ya Bwana, tuzungumze mambo ya ukweli, na yeye Bwana atakuja, Roho wake uwe ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni siku ya leo mwenyewe ujiangalie. Uangalie Roho Bwana unakuwa juu ama unakuwa karibu na wewe. Uangalie ukiita Bwana kama anaweza kuja, kama hawezi kuja. Bwana hawezi kumuita vile unaweza ambia Apostle Rose, nataka leo kukuona nikwambie kuja. Roho Bwana mpaka ujue jinsi vile utaupembelesha uweze kukuja ndani yako. Bwana asifiwe. Si kama umesha kuona Wahindi, wakati Wahindi wameoa, unaona kitanda kimetengenezwa vizuri zaidi na kimewekwa maua, ni kumaanisha ule bwana harusi kuna kitu anataka, anataka upendo, na ndio ameweka maua, ndio ule mwanamke akikaa pale macho yake yote inaona upendo. Hivyo ndivyo Mungu anataka ukae ukiwa na mtayarishia hiyo, na yeye akikuja kwako anaona upendo, na akiona upendo anakubariki. Mungu hawezi kuja hivi hivi tu akupatie gari ya milioni 5, labda huo umeomba shetani. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuja hivi hivi tu akupatie kitu ya 500,000. Mungu atakuwa akikupatia kitu kidogo ya kukula, wewe unakula kanyama ya kota leo na kesho sukuma na kesho kutwa kula kitu kidogo dogo, lakini unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, Mungu anaweza tenda kitu watu waseme hiyo ni shetani, hapo sio bure. Bwana asifiwe. Hana kitu Mungu anatendanga unatikisika, hata wewe unatetemeka, unauliza kwani huyu ni Mungu, watu watasema nini? Bwana asifiwe. Bwana anaweza kupatia kitu shida na kukuja nacho hapa, ukisema watu watasema nini, kwa sababu ni Mungu, na anapokuangalia kwa matendo mazuri, Bwana anadhibiti amepatiana ile kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mdomo wako unapokuwa mdomo wako, Yesu akiwa karibu naye anakuta mdomo wa uongo, anakuja anakuta mdomo ambao hautimishi ahadi, mdomo ambao huongei neno la Bwana. Wewe unaongea mambo za mambo ambayo haina maana. Kwa nyumba ukiimba nyimbo ni ile tu sandansi unaimba pale nyumba tu, kwa sababu umelala disco. Bwana asifiwe. Ni jukumu ya kujua utaishi hapo ukiombewa, na utaishi hapo ukitafuta mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe hauna ladha. Bwana anaendaka kwa mtu ana ladha. Kama huna ladha ya Bwana hawezi ukaribia wewe. Bwana anataka kwa mtu akiwa na ladha. Hata mwanaume hao unaona hapa akisikia una joto, namba yako yote ni mteja. Bwana asifiwe. Utakuwa ukifika simu unasikia mteja, kwa sababu hauna joto. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu anataka kuona kuandaliwa. Nataka kukuuliza, umeandalia Mungu lini?
Ukatengeneza nyumba, ukatengeneza kila kitu yote, ukasema leo hakuna mgeni naongojea, lakini naongojea Mungu. Na unaweka maraua pale, unaongojea Mungu, hakuna. Lakini wakati unaambiwa sweetheart, darling is coming, saa hiyo hata utavaa hata ile imekasa kweli kweli. Nataka kuambia hata Mungu kumuvalie nguo za maana, tengenezea Mungu nyumba ya maana, mpaka marashi huko chini umwambie karibu Mungu wangu, nyumba hii inanuka vizuri, nyumba hii ni safi, karibu Mungu wangu, tusaidiane. Haleluya! Anakuja mnasaidiana, lakini si ati wewe mwenyewe unatayarishii, hata moyo wako hujawahi kuandaa, na moyo unataka kuandaliwa. Unaambia Mungu nimeandaa na nimekuandalia, nataka Mungu unikaribie tuweze kuzungumza na wewe. Unakaa kama wazimu kwa nyumba. Najua watu wengi wajui, ukitaka kupata Mungu mpaka ukae kwa nyumba kama wazimu. Unakaa kama una kitu unatafuta, lakini sio kitu unatafuta. Unatafuta Mungu aliyo mbinguni, hakuja kutoe mahali ulipo, na ni mpaka ushughulike. Naonaga ukiona mwanamke akienda kuzaa, unakuwa na changamoto, hata ninyi mnamsaidia kwa kupumuzi ndio aweze kusukuma mtoto. Hivyo ndivyo wewe ulio kanisani siku ya leo, ndio machozi yako iishe. Jaribu sana kabisa uweze kusukuma mtoto na njia inafaa. Karibu sana kabisa uandae roho. Unaweza kuhudumiwa zaidi na mtumishi wa Mungu. Unaweza kuambiwa mambo makubwa, lakini itafika kwa sababu moyo wako una chafu nyingi sana. Unajua ile mambo unaongeanga haihusu Mungu. Yote inakuwa ikihesabiwa mahali mpaka mdomo wako utakase. Na ndio naona Muislamu jana juzi tulipita mahali na huyu, tukaona mama amekimbia kwa manyeshi hivi, alikuwa na chupa akakonjoa, tukaona akitaka maji akijitakasa akioga. Nilikuwa na wewe. Bwana asifiwe. Uangalie dhambi zako kwa mchana mzima ni dhambi gani, na uangalie unaita Mungu siku gani. Huwezi kuwa ukiita Mungu wakati uko kanisani. Kwako ukiwa peke yake uwe nabii, ukiwa nyumba kwako uwe apostle, huwa ukiwa kwako unaomba kweli kweli, unaomba mpaka masahani inaanguka, unaomba mpaka unakonga milango, watu wanasema huyu mama ni wazimu. Huwezi kupata vitu hivi hivi mpaka uombe. Hata ukitaka mume mzuri, hata sisi tuliomba mpaka anza zikakuja, ndio wazee watulie, mpaka na wewe uombe. Ukisikia kitu madam sio mchezo. Umefanya kazi nyingi sana. Hata mzee akaona saa hii vita hapo mama atakupa. Bwana asifiwe. Hata sisi tumefanya kazi nyingi sana ya kuomba misamaha ya bure, ya kuambia Bwana nimekosa nisamehe, mpaka tukakuwa mang'aa sasa. Unajua saa sisi ni majambazi, hata hawezi kuniambia nitoke, anaangalia watoto wale wako kwa nyumba watafanya nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu wewe uweze muende kiwango fulani, ndio uwe mama akusema naenda safari na siwezi kataa kuenda hiyo safari. Lakini sasa wewe umeanza mbali, wakianza mbali utang'olewa, na uking'olewa hakuna wa kukusaidia. Mimi nina watu wa kunisaidia. Mimi nikifukuzwa nina nyinyi wawili watatu watasema tutapangia mama nyumba. Wewe unafukuzwa uende wapi?